Jijini Dar es Salaam, zaidi ya abiria 20 waliokuwa wakisafiri hii leo asubuhi kutoka Dar es Salaam kwenda katika mkoa wa Mwanza kwa ndege ya kampuni ya Fastjet wamekwama kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere wakiwa na tiketi zao mkononi kwa madai ndege waliokuwa wasafirie ilikuwa imejaa. Timzo Karugila amekutana na wasafiri hao.
Reporting time yetu ilikuwa saa 10 alfajiri, lakini tumefika hapa saa 10 na dakika kama 20 na tumepanga foleni ya check-in. Baada ya muda kadhaa tukaambiwa ndege imeshajaa, kwa hiyo hatuwezi kusafiri kwa usafiri huo wa saa 12 ya asubuhi, lakini imeshindikana na tumeambiwa kwa safari nyingine tunaweza tukapata usafiri wa saa 11 jioni siku ya leo.
Changamoto imetokea, tumefika hapa, tumecheck in wote, tunapewa wanaziita sijui temporary sijui standby boarding pass, baadaye tukanyang'anywa kwamba ndege imejaa. Tumefika on time lakini ndege imejaa. Sasa katika kuangalia ABCD, kwa nini ndege imejaa na kwa nini ijae, kujaribu kutaka kutafuta solution, majibu tunapewa ni mepesi mepesi tu, samani sijui hivi na hivi na hivi. Okay, tumejaribu kwamba declaration bana, kupata declaration mtuandikie hata email au barua kwamba nyinyi mmetufanikisha sisi kusafiri safari zetu. Unaambia kwa mfano huyu mtu namsaidia hivi, anambia hilo sio jukumu letu, polisi hazituruhusu hivyo. Sasa jukumu la nani? Kwa sababu nyinyi mmetengeneza mazingira ya huyu mtu kutokufika Mwanza kwa wakati mwafaka.
Naomba radhi, taarifa hiyo haijaletwa na Timzo kama nilivyokuambia hapo awali, lakini hao ni baadhi ya abiria ambao tumezungumza nao mapema leo na tumefanya jitihada za kuongea na viongozi wa Fastjet ambao wametujulisha kwamba tatizo ni kukosekana kwa ndege ya abiria ambao wameshindwa kusafiri kutokana na ndege yao ya jana kupata tatizo.